Habari za leo mtazamaji wa Maisha ni Nyumba, na karibu sana katika siku nyingine ambapo tunazungumza na wewe juu ya Maisha ni Nyumba. Leo tuko pamoja na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na huduma kwa jamii kutoka Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania NHC, Susan Omari. Susan, karibu sana.
Asante sana.
Tutazungumza mengi juu ya kitengo hiki, namna gani ambapo Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania limehakikisha kwamba unaweza ukapata mawasiliano na ukafahamu kile kinachoendelea katika Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, lakini kwenye huduma za jamii limesimama wapi? Mwaka huu 2015 litajikita wapi? Kaa pamoja nasi. Jina langu ni Ephraim Kibonde, karibu tuwe sote. Maisha ni Nyumba ndio kwanza inaanza. Susan Omari, kurejesha kwa jamii ni namna moja ambayo kila mmoja anatamani kuisikia, kwa sababu unapoona shirika linakuwa linasonga mbele, jamii nayo inakuwa inatamani iende pamoja na ukuaji wa shirika. Ninyi mmekuwa na sera gani katika hili?
Sisi kama shirika la nyumba tuna sera ya huduma kwa jamii, na ninafurahi kusema kwamba shughuli zetu ambazo tunazitekeleza kwenye shirika la nyumba zinazingatia hasa hii sera yetu inasema nini. Kuna mambo ambayo tumeyaeleza vizuri katika sera yetu ambayo kama shirika tunayazingatia, na kuna mambo ambayo tumeeleza pia katika ile sera yetu kama shirika kwamba hatutahusika nayo kwa sababu sisi ni shirika la umma na tuna sababu zetu za msingi ambazo hatutajihusisha na yale ambayo tumeyaeleza. Yale ambayo tunahusika nayo sisi kama shirika la nyumba, kwanza kabisa tunaangalia sekta ya elimu, huwa tuna support sekta ya elimu, tuna support mambo ya afya, sekta ya afya, tuna support initiative mbalimbali ambazo zinafanyika na jamii zetu na pia vijana, hasa hili tumejikita, nitalieleza kwa undani zaidi. Na pia kuna mara kwa mara kuna matukio ambayo yanatokea ambayo hayakuwa planned, tunasema ni natural disasters, ni maafa ambayo yanatokea, kwa mfano mafuriko na mengineyo, milipuko ya magonjwa. Basi sisi kama shirika huwa tunajikita kuweza kusaidia jamii katika masuala hayo. Na yale ambayo nimesema sisi kama shirika hatujihusishi nayo moja kwa moja ni masuala ya michezo, masuala yanayohusika moja kwa moja na siasa pamoja na masuala ya dini tumeyaweka kando kidogo. Kama shirika la nyumba tunasema taasisi nyingine pia zinaweza kuyachukua na kuendelea kusaidia jamii katika hayo. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunajihusisha nayo kama shirika la nyumba. Sera yetu imejieleza vizuri kabisa, na hata pale ambapo tunapokea maombi huwa tunayafanyia tathmini na tunaangalia kama yako katika mwelekeo huo ambao nimekueleza, basi tunaweza kuangalia kama shirika la nyumba ni yepi ambayo tumejipangia katika mwaka ule, basi tunaweza kutoa msaada pale ambapo inawezekana katika bajeti yetu.
Tuangalie mwaka 2014, mwaka uliopita. Ni namna gani ambavyo mmeweza kutekeleza yale yaliyomo katika sera yenu, na hata ukifika mahali unasema kwa kiwango hiki, kwa asilimia hii tumeweza kufanikisha yale ambayo tulitaka kuyafanya kurejea kwa jamii ya Kitanzania.
Tunaelewa kwamba vijana wengi kwa sasa hivi wako katika movement ya kutoka vijijini kuja mjini. Sasa sisi kama shirika la nyumba tukasema sisi ni wajenzi, hiyo ndo kazi yetu kuu, ni wajenzi, tunajenga, tunauza nyumba. Kwa tukasema hebu tuliangalia hilo kwa mapana yake, tunawezaje kuwasaidia hawa vijana, lakini tukiangalia hii sekta yetu ya ujenzi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama shirika la nyumba ni kwamba tunawasaidia vijana kule kule waliko. Tumejikita katika ununuzi wa mashine za kufyatua matofali tukishirikiana na halmashauri za wilaya na miji. Huko huko kuna makundi ya vijana ambayo wameyatambua, makundi ambayo yamejisajili, makundi ambayo wilaya zimewapa maeneo ya kufanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunawasaidia kuwapelekea mashine, tunawafundisha, tunawapa mafunzo na pia tunawapa mtaji wa kuanzia. Lakini tulitambua hilo kwamba sisi kama shirika la nyumba hatuwezi kufanya wenyewe kwa sababu uwezo huo hatuna wa kufika huko. Kwa hiyo tulitengeneza mfumo ambao tulishirikiana na halmashauri na pia tukashirikiana na taasisi nyingine mbili za serikali. Tumeshirikiana na wenzetu wa VETA, tumeshirikiana na wenzetu wa taasisi ya utafiti wa vifaa bora vya ujenzi, tunasema ni NHBRA, wako pale Mwenge, ambao pia ni taasisi ya wizara yetu ya ardhi. Kwa hiyo wale wametoa teknolojia ya mashine na ndio waliofanya mafunzo haya kwa wale wakufunzi ambao tulipewa na VETA, kwa sababu VETA wao wamesambaa nchi nzima. Kwa hiyo kwa huo mtandao ambao tuliweka, VETA wao walitupa wakufunzi ambao tuliwafundisha Na hilo tulilifanya mwezi Januari mwaka 2014, na tulipata bahati kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kutufungia yale mafunzo na alizungumza mambo mengi mazuri ambayo tunaona kwa kweli yanatusaidia sisi kama shirika. Na wale wenzetu wa VETA sasa wamerudi katika maeneo yao ya kazi. Tuna wakufunzi wawili katika kila mkoa. Kwa wale wakufunzi walipanga ratiba yao ya mafunzo kwa hao vijana kwa kila mkoa ambao wapo, na tunashukuru kwamba mafunzo yamefanyika na mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2014 mafunzo yalikuwa yameshafanyika maeneo yote. Yalikuwa maeneo machache tu ambayo ndio tulikuwa tunamalizia malizia, mikoa michache kama Dar es Salaam ambayo tumemalizia wiki hii iliyopita, ambapo mkuu wa mkoa pia alikuja kutufungia. Lakini mafunzo yamefanyika vizuri. Vijana wetu tumewapatia mtaji wao, wameshaanza kazi, na tunashukuru kwamba kuna wilaya ambazo zimekuwa active, ambazo zimejihusisha sana na wale vijana, kwa maana ya kwamba wamewapa maeneo ya kufanyia kazi na sasa hivi wanawapa tenda ambazo zina kwa mfano kujenga nyumba za walimu au kujenga dispensaries, vitu nani, zahanati na miradi mingine midogo midogo ambao hawa vijana tayari wamekwisha kuanza kufanya kazi. Kwa mfano wilaya ya Magu kwa kweli imefanya mambo mazuri sana. Tulipita pale kufanya ukaguzi na mkurugenzi mkuu, tulijionea yale ambayo wilaya ya Magu imefanya. Tumejionea pia kuna wilaya nyingine za Misungwi, wilaya ya Muleba, wamefanya kazi nzuri sana. Na sisi kama shirika la nyumba hatutaishia hapo tu kwamba tumepeleka zile mashine alafu sasa basi. Hapana, lazima tufanye ufuatiliaji kuweza kujua, je, zile mashine tulizozipeleka kule zinatumikaje, hayo makundi yanafanya nini? Kwa sababu unaweza ukawa umetumia fedha nyingi, umeweka huo mtandao vizuri, lakini ukajikuta mashine zimehifadhiwa hapo hazifanyi chochote. Sasa inakuwa haina maana. Na tukiangalia huu mpango mzima ni halmashauri za wilaya na miji zaidi ya 163 ambazo zimefaidika. Alafu tukiangalia mashine tulizozigawa ni jumla ya mashine 660 ambazo zimekwenda huko, kwa sio fedha ndogo ambazo tumetumia. Na tumenunua mashine, tumefanya mafunzo, tumetoa mtaji. Kwa hiyo ni zaidi ya shilingi milioni 730 zimekwenda katika huu mpango. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kama shirika kinatugusa sana na inatulazimu tuweze kufanya ufuatiliaji ili kuweza kujua, je, zile fedha zetu tulizozitoa katika huu mpango zinatumikaje.
Tunachukua mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutazungumza juu ya mwaka 2015, mawasiliano yakoje? Haya pia tutakuja kuyazungumza, lakini tutakaporejea tu tutapata nafasi ya kuweza kuwasikia vijana hawa ambao wamezungumza Susan kuhusiana na mtaji waliopewa, mashine walizopewa. Dar es Salaam ni majuzi tu wamepata nafasi ya kufungiwa mafunzo yao na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Walikuwa na risala yao, nao walisema nini? Hayo yote tutasikia katika Maisha ni Nyumba leo hii. Kaa pamoja nasi.
Mjomba huku
Zungu, unaishi wapi siku hizi?
umeona hichi kibonde? Ukimaliza tu hichi kibonde, kona ya kwanza utakutana kuna kibanda kidogo, kuna choo, unapita katikati. Ukimaliza chochoo kwa mbele utamkuta mama muuza miogo. Ukitoka hapo kuna kimfereji, utaruka hivi kidogo. Ukitoka hapo sasa kuna kichochoro, unaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwangu.
Sasa huku Zungu unaenda wapi?
Naenda hapo chama kuchukua gari yangu, maana jana nimerudi mwisho, nikapaki mlangoni kabisa.
Sasa huko umejenga au umepanga wewe?
Kujenga nitakuwa mimi bwana. Pesa kaka, tatizo pesa.
Kuna nyumba za pesa taslim, kuna kulipa kwa awamu au kupata mkopo kutoka benki wa shirika. Usisumbuke, jipatie nyumba yako bora na iliyokamilika na iliyozungukwa na huduma zote za msingi kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Nunua nyumba yako ya kisasa kati ya nyumba nyingi zinazojengwa nchi nzima. Nunua kwa pesa taslim, malipo ya awali au kupata mkopo kutoka kwa benki wa shirika. Nyumba yangu, maisha yangu. NHC, pamoja tunaweza.
Kama ndio kwanza umejiunga nasi, karibu sana. Kipindi ni Maisha ni Nyumba. Tunazungumza nawe leo hii tukiwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na huduma kwa jamii, Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Susan Omari. Ametuambia mwaka 2014 sera imesema nini, wamefanya kitu gani, vijana wameungana nao katika Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania kuhakikisha kwamba wanapata ajira za kujitegemea. Baadhi ya vijana ambao wamepata mafunzo na sasa wanaweza kupata ajira za kujitegemea, vijana hawa walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Flavian Ernest Nyanza, ni mwenyekiti wa kikundi cha Good Samaritans Association kilichopo mtaa wa Kabarimu, Wilaya ya Bunda. Mwanzoni kabla hatujapata mashine hizi tulikuwa tukifyatua kwa teknolojia ya kawaida tu hii ambayo ni si rafiki wa mazingira. Tulikuwa tunakata miti pamoja na kuchoma matofali. Lakini mara baada ya kuwa tumepata hii teknolojia ya mashine, imeturahisishia sana shughuli zetu. Ikiwa na maana kwamba wananchi especially wa wilaya ya Bunda wamehamasika sana baada ya kuona hii teknolojia ni nzuri na pia inapunguza gharama, inawarahisishia katika shughuli za ufyatuaji wa matofali. Kwa hiyo hapa tulipo sasa tuna shughuli kubwa sana ya kuwahamasisha wananchi ili wahamasike, waachane na ujenzi kwa kutumia matofali ya kuchoma ambayo ni maharibifu.
Kwanza awali tulikuwa tunafyatua tofali kwa hali ambayo ni ya kiwango cha chini kabisa. Tulikuwa tunaweza kufyatua tofali kwa kutumia udongo wa vichuguu ambao kwa kweli haukuwa na kipimo chochote. Na hizo tofali zilikuwa zinatumia gharama kubwa sana. Kwanza kuchimba ule udongo bila uhakiki wowote, na pili ule udongo ulikuwa unaweza ukafyatua kati ya tofali ulizozifyatua ukapata labda tofali 500 ambazo ni nzima, lakini katika tofali 10,000 zote zikawa zingine zimeharibika kabisa, tena zimevunjika kiasi ambacho mteja unapompelekea kutoka kwenye site hadi pale, basi wewe uliyefyatua unakula hasara, kwa sababu tofali tulizokuwa tunafyatua kwanza ziko kwenye kiwango cha chini sana, ni za inchi 2, zikizidi sana inchi 3. Kwa hiyo katika safari ile ya kuzitoa site mpaka pale zinakuwa kidogo zinamtia hasara yule aliyeanza kufyatua na hata yule mtumiaji. Na swala lingine, tulikuwa ni adui wa mazingira, kwa sababu tulikuwa tunatumia kuni nyingi ambazo tunakata miti, na hali hiyo imesababisha kiasi kwamba tulipopata teknolojia hii mpya sasa, basi inatufanya sisi tuwe marafiki wa mazingira, kwamba hatutakata mti na hatutaendelea tena kuharibu utaratibu wa uoto wa asili. Kwa hiyo tofali hizi sasa zitatusaidia sisi kuiboresha maisha yetu kulingana na hali ambayo sasa katika wilaya yetu ya Serengeti ni mji wa kitalii. Kwa hiyo hatutaharibu mazingira kukata miti wala kuchimba mashimo kila sehemu. Tutakuwa na sehemu maalum ambayo tunaweza tukakaa na tukapata wateja wetu wakachukua tofali kutoka kwenye maeneo yetu halisi na kuyapeleka kwenye saiti zao ambazo watakuwa wameamua kuzijenga.
Changamoto ni kwamba tunaomba halmashauri tupe maeneo ambayo tuweze kufanya hii kazi, na halmashauri iwe bega kwa bega na sisi vijana wa Serengeti ili tuweze kufanikisha hili zoezi ambalo wizara, shirika la nyumba lenyewe limeshatunyoshea mkono, pia halmashauri nayo iwe bega kwa bega kwa hilo swala.
Kwa sababu ya mradi wa National Housing ambao wamefundisha vijana namna ya kutengeneza tofali za kufungamana. Kazi yetu halmashauri kwanza ni kuhakikisha tunakuwa nao kuendelea kuwapa utaalamu kwa maana ya vikundi, lakini pia tuna changamoto ya kuwatafutia maeneo ya kufanyia kazi, lakini tunajua changamoto za upatikanaji wa maeneo. Tutafikisha maombi yetu kwa halmashauri kwa maana ya kwamba vijana wenyewe watatuma maombi, alafu mkurugenzi atawajibika kuwatafutia maeneo ya kufanyia kazi. Lakini pia tunawashauri vijana wenyewe kwa nguvu zao wanaweza kununua maeneo, na wale wanaotokea maeneo ya vijijini, kwa mfano Kisangura, naweza kuomba kwa serikali za vijiji kwa ajili ya kupata maeneo mazuri ya kufanyia kazi pale. Kwa maana yako maeneo maalum ambayo yanastahili katika uzalishaji wa tofali ambazo ni za kufungamana. Kikubwa sisi tunaahidi tutakuwa nao pamoja.
Tunaahidi mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa sisi vijana tuliopata fursa hii tutaitumia vizuri na pia hatutakuwa wachoyo kuwafundisha vijana wenzetu ambao hawakubahatika kupata fursa hii. Ila sisi tuliobahatika tutakuwa chachu kwao kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa letu na kupiga vita umaskini. Pili, tunamshukuru mkuu wa mkoa na kutambua juhudi zako za kuhakikisha kwamba ajira kwa vijana zinaongezeka. Tatu, tunashukuru manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam kwa ushirikiano waliotuonesha tangu mchakato huu ulipoanza. Ziko changamoto ambazo zisipopatiwa ufumbuzi wa mapema zinaweza zikafanya mafunzo haya yasilete matokeo yanayotarajiwa. Changamoto hizo ni kama zifuatavyo: maeneo rasmi ya kufanyia miradi hii baada ya kumaliza mafunzo haya.
Masoko baada ya kufyatua matofali. Pamoja na hayo, mgeni rasmi, sisi vijana tuna maombi yetu kutoka kwako. Tunaomba tupatiwe maeneo rasmi kwa ajili ya kuendeleza ujuzi huu. Pia tunaomba kupatiwa mafunzo ya utengenezaji wa vigae. Tatu, tunaomba vijana tuaminiwe na kupatiwa masoko ya matofali haya, kwani tumepata mafunzo mazuri.
Ajira binafsi kwao imepatikana. Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania kwa mwaka jana limefanya haya yote. Tuko 2015, vijana ajira bado ni tatizo kubwa kwenu. Susan, nini ambacho mmepanga kufanya kwa vijana hawa hawa na wengine ambao hawajapata nafasi 2015?
Bado tumepanga kuendeleza mpango wa kuwasaidia vijana hizi mashine za kufyatua matofali. Na kama ulivyozungumza kabisa kwa usahihi, tunataka kupanua wigo, sio vijana hawa hawa ambao tumewasaidia mwaka huu, kwa sababu hawa tumeshawawezesha. Tunategemea kwamba waweze pia na kuendelea kujiwezesha wenyewe, waanzishe SACCOS zao ili waweze kupata fedha zitakazowasaidia katika huu mzunguko na kuweza kununua mashine nyingine na nyingine, na pengine hata wao kuleta vijana wenzao katika huu mpango na kuwafundisha. Tunawaambia wasiwe wachoyo. Wao wamekuwa ndio waanzilishi pale, lakini wasiwe wachoyo kwa wenzao, watoe elimu kwa vijana wenzao ili mpango uweze kupanuka zaidi na kusaidia wengi zaidi, na hasa lengo ni kuboresha makazi katika maeneo yetu huko vijijini, kuondokana na ile teknolojia ya kutumia matofali ya kuchoma ambayo sio rafiki kwa mazingira. Lakini tunachokisema ni kwamba mwaka huu tunataka kupanua zaidi huu mpango kwa maana ya kutoa mashine nyingi zaidi, lakini tunataka kwenda tofauti kidogo. Hii ya kwanza ilikuwa tunazipeleka bila kuombwa kwa sababu ndio tulikuwa tunaanzisha huu mpango. Lakini kwa mwaka huu 2015 tunasema tutaangalia kule katika maeneo ambayo halmashauri imewasapoti wale vijana. Tunaona kwamba kuna mambo mazuri ambayo wanayafanya kule. Watushawishi kwamba tuna haja ya kuwapa mashine nyingine kwa maana ya kuanzisha makundi mengine ya vijana ambao nao pia watafaidika kupitia huu mpango. Kwa hiyo mwaka huu itakuwa sio ile ya kupelekewa zaidi, itakuwa ni maombi yanayotoka kule kuja kwetu, na sisi tunayapitia na kukagua hayo maombi, lakini kwa sababu pia tunavyozungumza hivi tunakwenda kufanya ufuatiliaji kwamba nini kinachotokea kule, sio kukaa ofisini na kuambiwa, hapana. Tunatoka wenyewe tunakwenda tunaangalia nini kinachotendeka kule, ili hata tunapoletewa maombi basi tunasema kweli wilaya hii na mkoa huu tunaona vijana wanafanya vizuri, kwa hiyo tunahitaji makundi zaidi ya vijana yaweze kupewa mashine, kupewa mtaji, mafunzo ili nao waweze kujitegemea. Na hatutarajii tena kusema kwamba tutakuwa na kundi jipya la wakufunzi, kwa sababu wale vijana tayari ni wakufunzi, wameshafundishwa, wameelewa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba wao watatusaidia
Kuwafundisha wengine.
kusambaza ile elimu na kwa wenzao ili waweze kuzitumia hizo mashine kama inavyopasa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tumepanga kwa mwaka huu. Na tukiangalia kwa ujumla wake Kibonde, kwa hili zoezi tu ambalo tumelikamilisha mwaka 2014, zaidi ya vijana 6400 wamepata ajira za moja kwa moja. Sasa ukizungumzia na wale wenzao ambao watawaleta wakati wamepata tenda hizo za ujenzi, inaweza kufika hata vijana 200,000 ambao hawakufaidika moja kwa moja na mpango kwa kuanzia, lakini wamekuja baadaye kujiunga na wenzao katika hizi shughuli nzima za ujenzi. Kwa mwaka huu tunaangalia kufanya hiyo namba hata iweze kuwa kubwa zaidi, lakini kama nilivyosema ni kutokana na matokeo ya utendaji wao kule ndio watakaotushawishi ili kuweza kuwasaidia zaidi.
Lakini jambo moja ambalo najua vijana wengi sasa hivi katika karne hii ya 21 wanalipenda na wanataka ufahamu zaidi ni mawasiliano. Wasiliani hawana furaha kupitia simu zao za mkononi, kupitia televisheni, kupitia chochote kinachokuwa katika macho yake, yeye anataka kupata mawasiliano ya haraka zaidi. Mmejipanga namna gani Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania kuhakikisha kwamba si kijana peke yake bali Mtanzania anapata mawasiliano yanayostahili kutoka Shirika la Nyumba?
Nilikuwa nataka kukuambia mawasiliano sio kijana peke yake, mawasiliano ni kwa Watanzania wote, kwa sababu hili ni shirika la umma, shirika la Watanzania, na sio Watanzania tu, hata wote walioko nje ya nchi wakitaka kujua nini tunachokifanya.
Nje ya nchi, naam.
Kwa kama shirika tutaendelea kuboresha yale ambayo tumekuwa tukiyafanya. Kwa mfano, tuna mitandao, kutumia mtandao, tuna website yetu ya shirika ambayo tunakwenda kuiboresha zaidi na kuifanya iwe rafiki zaidi, mtu ukiingia pale uweze kupata information kwa uharaka zaidi. Alafu tuna social media, tunaendelea kuboresha ile swala la matumizi ya social media. Tuna Facebook, Tuna na vitu Twitter na mengineyo ambayo tunaweza kutumia kuweza kuwafikia watu ambao wanataka kujua nini ambacho tunakifanya. Kwa mfano, mtu anataka kununua nyumba, anataka kupata information, miradi yetu yote, akiingia kwenye mtandao wetu aweze kuona information zote ziko pale kwa uwazi. Alafu tunaboresha pia swala zima la call center. Tunakwenda ku introduce call center shirika la nyumba. Kwa sasa hivi kwa kweli ni ngumu, kwa sababu mtu akitaka kupata information yoyote labda ya nyumba zinauzwa au nini, either awe anamfahamu mtu aweze kumpigia simu au labda aweze kuja moja kwa moja hapa shirika la nyumba, au hata sio swala la kununua nyumba tu, hata umeharibikiwa na nyumba yako, imeharibika, umetoka kazini umekuta bomba labda kuna kitu kikubwa ambacho kimeharibika ndani ya nyumba ambacho inabidi ulifahamishe shirika, utafanyaje?
Moja kwa moja. Limepasuka.
Sasa ofisi imeshafungwa. Kwa hiyo tunasema hii call center itatusaidia sana, kwa sababu tunataka ifanye kazi kwa masaa ya ziada mpaka saa 4 usiku, kwa maana ya kwamba watu wanachukua zile hoja na yale matatizo ambayo yanaripotiwa na wateja wetu na kuweza kuyafikisha kwa wahusika kwa haraka zaidi, ili hata ikiwezekana wakati ule ule, hata kama sio muda wa kazi, basi wanaweza kwenda moja kwa moja kuangalia hilo tatizo ukubwa wake, kama wanaweza kulitatua au njia za haraka za kulizuia mpaka kesho yake ambapo linaweza kushughulikiwa. Kwa hili ni swala ambalo tunakusudia kuliboresha kwa mwaka huu, na itasaidia sana kwa sababu mteja wetu kokote kule aliko, tutaitangaza hii call center yetu, watu watajua mawasiliano wanaweza kutufikia vipi, ili kuwe na urahisi zaidi wa mawasiliano kati ya shirika. Tumefanya utafiti kwa ndani sisi kama wafanyakazi na nje ya shirika, na hicho kilikuwa ni kilio kikubwa cha wateja wetu kwamba kutufikia saa nyingine inakuwa vigumu.
Naam. Naam. Vigumu sana.
Kwa hilo tumelisikia na tumelifanyia kazi. Na pia tunaangalia hata kwa wale wapangaji wetu, sio wale ambao wanataka kununua nyumba tu, tufanye nini ili pia kuweza kuboresha. Kwa hiyo tunaangalia pia kuboresha mifumo ya malipo, kwa sababu sasa hivi kama shirika la nyumba ukitaka kulipia kuna zile center ambazo unakwenda kulipa. Sasa kuna wengine ambao kufika kwenye zile center, kwa maana ni wafanyakazi, ile asubuhi saa 2 mpaka saa 10 wanajikuta kila wakati wanashindwa kufika kwa wakati, ila atafute nafasi atoroke kazini au wakati wa lunch aje kuja kulipia.
Wanashindwa. Alipe.
Kwa hiyo tunaona hiyo kwa dunia ya sasa hivi kwa kweli hiyo si sahihi, sio sahihi.
Sasa hivi naam.
Na saa nyingine wateja wengine tunawasababishia usumbufu ambao ulikuwa sio wa lazima.
Naam.
Kwa hiyo tunasema na sisi tuende sasa kwenye electronic payment, kwa maana ya kwamba tutumie na sisi mawasiliano ya simu na njia nyinginezo ambazo tunaweza kuwarahisishia wateja wetu wakawa wanakuja kulipa kwa urahisi zaidi. Kwa mwaka huu wa 2015 katika swala zima la mawasiliano tumepanga kuboresha kwa aina hiyo, lakini bado tutaendelea kutumia vyombo vyetu vya habari kama vile ambavyo tumekuwa tukivitumia, na niwashukuru sana wanahabari kwa kuwa tuna mahusiano mazuri sana nao. Shirika letu limekuwa liko wazi katika kutoa habari.
Naam.
Tumekuwa hatubanii habari, tunazitoa pale ambapo wanahabari wanahitaji kufahamu lolote ambalo linatokea katika shirika, basi kila wakati tuko tayari kuwafahamisha. Kwa hiyo tutaendelea pia kuboresha kwa maana ya kuwafahamisha wateja nyumba zinazouzwa kwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali kama vile ambavyo tumekuwa tukifanya. Na kwetu sisi ndani kama wafanyakazi wa shirika la nyumba, pia mawasiliano yetu sisi kama wafanyakazi tunaendelea kuyaboresha, kwa sababu hata ukiboresha miundombinu ya mawasiliano kwa 200%, lakini ukiwa na wafanyakazi wako ndani ya shirika ambao wana lugha chafu, wana maandishi ya kipolisi kwa wateja, haikusaidii kitu.
Ah.
Haijalishi umeweka miundombinu ya namna gani.
Okay.
Kwa hilo ni swala ambalo tunazungumza, tunazungumza na tunazungumza tena na wafanyakazi wetu, waambie kwamba tuna yale maadili yetu ya msingi ambayo tumejiwekea 6 kama shirika la nyumba, basi tuyazingatie. Labda niyataje kidogo tu.
Kidogo kiataja, naam. Na nitaka nikuulize hayo sita ni yepi?
Asante. Okay, sasa kabisa maadili ya msingi 6. La kwanza tunasema uadilifu. Tunasema daima tutajitahidi kuwa waadilifu na waaminifu katika matendo yetu. Tunatambua sisi ni binadamu, kunaweza kukawa na upungufu hapa na pale, lakini tunasema pia tuko wazi pale ambapo unaona mfanyakazi wa shirika la nyumba hajakutendea haki ya kukujibu majibu ambayo yanastahili, tunaomba uripoti kwenye ngazi husika ili tuweze kulifanyia kazi kwa haraka zaidi, kama ni kuchukua hatua za kinidhamu au kama ni swala ambalo tunaweza kulirekebisha Ili tuweze kulifanyia kazi lisijirudie tena na tena mpaka likatuharibia ile taswira nzima ya shirika. Tunasema tuna maadili kama nilivyosema sita. La pili ni uwazi. Uwazi kwa namna gani? Daima tutatoa taarifa sahihi zilizokamilika na kwa wakati kuhusu huduma na bidhaa zetu. Hili ni la msingi sana kwa sababu sisi huduma mbili kuu tunazozitoa shirika la nyumba, tunajenga na kuuza nyumba. Kwa hiyo na tunapangisha. Kwa tuna swala zima la upangishaji, tuna swala zima la kuuza nyumba. Pale ambapo mfanyakazi anakuwa na lugha ambayo si sahihi kwa mteja, unaweza kukuta yule mteja amekuja na ni mteja ambaye anaweza kununua nyumba hata milioni 300, lakini ukakosea kitu kidogo tu katika matamshi yako na kikakukosesha ile milioni 300.
Kauli yako.
Kwa hiyo ni swala ambalo tunaliangalia sana sisi kama wafanyakazi wa shirika la nyumba, na ule uwazi mzima wa ile huduma zetu ambazo tunazitoa, tulizingatie sana, kwa sababu tuna invest. Kwa hiyo tunavyowekeza tuweze kuona
Yana mrejeo wa uwekezaji.
ule mrejesho. Tunasema ufanisi daima tutakidhi matakwa ya wateja wetu kwa kutoa huduma vizuri na kwa haraka. Hatutaki mteja anakuja kulipa bili yake anakaa pale masaa mawili matatu hakieleweki. Kwa tunasema matatizo yanaweza kuwepo madogo madogo, lakini yasiwe ni matatizo ambayo yanaweza kuleta kero kwa wateja kwa namna. Lakini pia tunaomba na wateja pale ambapo inajitokeza basi watusaidie kwa kuweza kutoa taarifa haraka ili tuweze kurekebisha pale ambapo tunaona mambo hayajakaa vizuri. Ushirikiano. Daima tutafanya kazi kwa kushirikiana ili kutimiza malengo ya shirika. Tukikosa ushirikiano sisi wenyewe huku ndani havifichiki, huko nje vitaonekana tu.
Sana tu. Naam.
Kwa sababu wafanyakazi wakiwa na conflicts ndani hazifichiki, lazima zitaonekana huko nje, kwa maana huduma zitakuwa compromised.
Yote itapungua.
Yani ule ubora wa huduma utapungua na itaonekana tu. Tunasema weledi, daima tutazingatia miiko ya taaluma, ili ni la msingi sana. Hii sekta tuliyoko ni sekta nyeti, kwa hiyo tusipozingatia haya maadili yetu, kwa kuzingatia ile miiko ya taaluma zetu, tutahatarisha maisha ya watu.
Kabisa.
Kwa hiyo ni swala la msingi sana na tunalizingatia sana. Tunasema daima tutazingatia miiko na taaluma zetu pamoja na ubora wa viwango katika kutekeleza kazi zetu. Tunasimamiwa na bodi mbalimbali, agencies mbalimbali ambazo sisi kama shirika, sisi ni waendelezaji milki, lakini tuna vyombo vya usimamizi ambavyo vinatusimamia sisi. Kwa hiyo tunazingatia sana yale ambayo yameelezwa na vile vyombo ambavyo vinatusimamia sisi ili tuweze kufanya kazi zetu kwa weledi. Ubunifu, daima tutajitahidi kubuni njia mpya na mawazo mapya ili kuleta mabadiliko chanya kwenye shirika. Wewe kama hauna ubunifu umeshakufa siku nyingi. Kwa hiyo ubunifu ni muhimu sana sana sana, na tukizingatia sasa hivi kuna ushindani mkubwa wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo ubunifu ni swala ambalo halikwepeki, na ndio maana hata ilianzishwa kurugenzi ya ubunifu. Ilikuwa haipo shirika la nyumba mwanzo, lakini ilikuja ikaanzishwa ile mwaka 2010. Kwa hiyo hiyo kurugenzi ndio ambayo inashughulika na masuala mazima ya ubunifu na michoro mbalimbali na kila kitu, ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kinajengwa kinakidhi usasa, yani majengo ya kisasa, dunia ya leo.
Dunia ya leo.
Kwa hiyo ndio hasa kile kitengo kinaangalia haya. Kwa hiyo kwa uchache ni hayo maadili sita ambayo tunayo sisi kama wafanyakazi wa shirika la nyumba, maadili yetu ya ndani, na tunataka watu wakitutizama nje waweze kusema kweli pale naona kuna weledi. Pale kweli kwenye ile shirika kuna ubunifu. Hilo ndilo lengo letu. Ni safari ndefu Kibonde, lakini tukitaka tunaweza, na tumeshaanza na tunaona inawezekana kabisa, kwa sababu ni mwelekeo ambao tunaona.
Naam.
Hata wewe nafikiri ni shahidi, ukitizama wafanyakazi wa shirika la nyumba sasa hivi unayaona haya maadili ambayo nimeeleza kwa ufupi.
Kabisa. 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 Susan Omari, tunakushukuru sana kwa muda wako na karibu sana katika Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Wakati mwingine tukazungumza yale ambayo yatakuwa yamejiri na vijana wakiwa wamepata nafasi nyingine tena ya kuongeza ajira katika mzunguko wa maisha yao. Wewe mtazamaji, tunakushukuru sana kwa muda wako ambao umetupa kuwa nasi katika Maisha ni Nyumba siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine tena tutakapokutana tena, nasema asante kwa muda wako. Jina langu ni Ephraim Kibonde. Siku zote kumbuka, maisha ni nyumba.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Tunalipongeza Shirika la Nyumba la